Kwanza vitu kama hivi vimefanyika. Ukiangalia timu ya Ufaransa, wachezaji karibia nusu si Wafaransa, wametoka bara Afrika, Senegal, Mali na Vinicius kupatikana kuwa raia wa Cameroon, sidhani hata kama linafaa kuwa gumzo, kwa sababu hata timu ya Brazil unapata ina watu asilia ya Kiafrika wengi.
Mali.
Ni mtu ambaye amekuwa akimshika Man City sana.
Ndio.
Man City hajampiga Tottenham kwa mechi kadhaa wakiwa Tottenham Spurs Stadium, lakini Etihad naona Man City akijikwamua vizuri.
Sasa Castello Lukeba, kijana mzuri sana, umri wa miaka 21, kutoka RB Leipzig.
Aha. Mhm.
Naam, alright mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu nyingine ya MCHPUKO WA SPOTI. Kama ulivyoniona, kama ilivyo ada, unajua nimekuwa nikiwaletea sana matukio kuhusu taarifa za uhamisho, mambo mengi kuhusu uhamisho, lakini leo niko naye kijana mdogo hapa, kijana mdogo ambaye ni gwiji sana wa spoti na pia ni mwekezaji mzuri sana ama yani huyu jamaa huwa anakula bet sana weekend. Yani sasa ndio nikasema haina haja ule peke yako pesa zote, tuje pamoja tushirikiane, pia watazamaji wangu, subscribers wangu wale pia kakitu, si ndio?
Eh, mm, mm, au sio, yeah.
Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina ni Collins Ndalo, lakini wanaonijua mtandaoni ni Presenter Nizo, mwana spoti na pia mwanahabari kiujumla.
Mwanahabari kiujumla. Ikiwa leo ni tarehe 20 Jumatano mwaka 2024, na leo tuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunakuletea moja kwa moja katika viwanja kadhaa, hasa tukianza na humu nchini na kimataifa. Jiunge na mimi katika safari hii ya MCHPUKO WA SPOTI. Kama kawaida, nafahamika kama mtabiri wa soka Twalha Ratib. Tuanze na taarifa za Harambee Stars nizo.
Mhm.
Ukiangalia Harambee Stars, tumekuwa na mechi kadhaa zikifuatana, tumekuwa kwa group stages na kwa bahati mbaya ama sijui ni kwa bahati nzuri hatujaweza kufuzu katika AFCON mwaka 2025.
Mm.
Na ile draw ambayo tulitoka nayo Zimbabwe 1-1 ndio ambayo ilituua kabisa, kwa sababu tulikuwa tumetegemea labda tuwapige Zimbabwe, na ukizingatia kwamba jana walipigwa na Cameroon na tena tukapiga sare na Namibia jana.
Naam. Mhm. Naam.
Nadhani kwamba ile sare ya Namibia ilikuwa yani tulikuwa tunacheza kama ambaye yani sisi tulishatolewa, yani kumaliza tu FIFA fixes za FIFA.
Shata, naam. Mhm.
Labda kwa maoni yako kuhusiana na safari ya Harambee Stars kuondolewa katika AFCON mwaka 2025, labda tungoje 2027.
Nadhani kwanza tukiangalia kundi lile, it was the simplest group ambayo tumewahi jipata, kwa sababu timu ambayo ingetupea kichwa ni Cameroon peke yake. Inamaanisha tungemaliza namba 2. Lakini siwezi sema ni bahati mbaya ama bahati nzuri. Tuseme kusema ukweli ni ukosefu wa kujipanga mapema, kwa sababu tulijua tutakuwa na AFCON qualifiers, viwanja hatuna, wachezaji ni wale wale ambao wachezaji ambao hawaperform katika national team wanarudishwa bado. Uta expect the same same results. So tuseme tujilaumu sisi kwanza kama taifa, kwa sababu tumejileta chini. Ukiangalia coach Firat pia amekuwa na timu kwa muda mrefu. Na football wise coach ambaye amekaa kwa timu inamaanisha ashajua hii timu jinsi ambavyo wanacheza, ashajua wachezaji wapi ambao wanahitaji, na kutopata matokeo basi tunarudi pale kwa drawing board, tunasema benchi zima la kiufundi wame let down nchi nzima. Naam.
Wameenda nchi nzima. Sasa hapo tu kwa AFCON qualifiers kuna timu kadhaa ambazo zimefuzu katika AFCON mwaka 2025. Labda tu nikizitaja tu kwa mbio mbio kwa haraka haraka ni kwamba Morocco, Burkina Faso, Cameroon, Algeria, DR Congo, Senegal, Egypt, Angola, Equatorial Guinea, Cote d'Ivoire, Gabon, Uganda, South Africa, Tunisia, Nigeria, Zimbabwe, Zambia, Mali, Comoros, Sudan, Benin, Tanzania, Botswana na Mozambique.
Mhm.
Hizo ndo timu ambazo zimefuzu katika AFCON mwaka 2025 ambao itakuwa inachezewa kule Morocco mwaka ujao.
Mhm. Naam. Na ukiangalia East Africa unapata ni Kenya tu hawajafuzu kwa sababu Uganda wapo ndani, Tanzania wapo ndani, hata ukiongeza Rwanda pia, na inamaanisha ni sisi ambao tu hatukujipanga mapema, na inaonyesha kwamba usipojipanga basi aliyejipanga ndiye anapata chance ya kucheza AFCON.
Tanzania, Rwanda. Labda kwa tuseme kama labda tungoje safari ya 2027.
Tuwezi ngoja. Safari unaambiwa safari ya kesho hupangwa leo.
Pango leo.
Inamaanisha kwanza Uchaguzi wa FKF ufanywe, tujue kiongozi wa FKF kwa sababu samaki ameweza kuanzia juu.
Ufanywe ndio.
Wakati uchaguzi utafanywa, mimi kivyangu ningekuwa rais ambaye anaingia FKF, kwanza ningesafisha benchi lote la Harambee Stars. Tulete watu wapya na wafanye scouting kwa hizi national games, Division 1, NSL.
Mashinani,
Isikuwe tu unacheza Premier League ama unacheza nje ya nchi ndio unapata nafasi pale, kwa sababu tumerudia haya makosa over and over again na bado hatupati results. So kivyangu nasema safari tuianze leo rasmi, tuanze kujenga Harambee Stars ya 2027 ambayo niseme tumefuzu kwa default kwa sababu tutakuwa host pamoja bid na Tanzania na Uganda.
Ndio. Pamoja bit.
So inamaanisha tuko AFCON. Tuanze preparation kama host hufai kutokea group stages. So tuanze preparations ili wakati 2027 inafika tupo sawa, kikosi, viwanja na uongozi wa football.
Nadhani kwamba uongozi wa kule nje ambao wanawania kuwa marais wa FKF, ukiangalia kina Hussein Mohamed wamevuna katika hizi division zao ama kule mashinani, labda kama endapo ikatokea kwamba kina Hussein Mohamed, Hussein Mariga, team Fresh Start kama watapata ushindi, labda mzingatie haya maneno ambayo tunaambiwa hapa.
Naam.
Ukiangalia soka humu nchini haijakuwa vizuri na tumechukulia tu kirahisi. Kwa hiyo nadhani hapo ni point ambayo nafaa kuzingatia zaidi.
Naam.
Labda tu tukimalizia, tukigusia gusia tukimalizia story ya Engin Firat kama kocha mkuu wa Harambee Stars. Tumemwona akiwa anagwatuka na amekuwa akizungumza mambo mengi kuhusiana na matokeo ambayo yanapata matokeo mabaya. Labda kwa maoni yako labda mafupi, Engin Firat akiwa kocha wa hadhi kama yule na kuwa kocha wa Kenya, kuwa kocha wa nchi, labda maneno ambayo anazungumza yanapaswa kweli ama
Siwezi mlaumu Firat na walaumu waajiri wa Firat kwa sababu nyinyi ndio boss wa mtu na mmeona kwa mechi kadhaa Engin Firat amefanya vizuri friendly matches, ambapo friendly matches kitu ambacho zinasaidia ni FIFA ranking. But kuna hizi mechi ambazo ni official like AFCON qualifiers, CHAN qualifiers. Kwanza CHAN ni kitu ambacho Kenya, CHAN na CECAFA ni vitu ambavyo sisi huvishinda mataji hayo.
Ndio.
Unapata tulitolewa CHAN na South Sudan. Unaona, haileti picha nzuri ikionyesha kwamba hata nchi ambayo mko juu kwa FIFA ranking inawatoa kwa vikombe kama hivi. Inamaanisha huyu ni kocha ambaye hayuko tayari kusonga na hii timu mbele. Ni wakati sasa FKF iamue kwamba Engin Firat na Harambee Stars tumemalizana, kwa sababu ye pia ameona ni kama nchi nzima inategemea yeye, kwa sababu ni kama hatuna makocha.
Tumemalizana.
Lakini niliona kauli fulani watu wakisema kwamba ingekuwa ni Kimanzi yuko pale katika hii group, labda tungekuwa AFCON, kwa sababu it was the simplest group tumewahi jipata.
Ama Robert Matano. Kweli.
Naam.
Naam, ndio matokeo ambayo yamefanyika ya Harambee Stars kama ni AFCON mwaka 2025. Tuko nje. Labda tutegee AFCON mwaka 2027 ambao tutakuwa tuna host pamoja na Tanzania na Uganda. Labda tu tufanye juhudi tusalie pale pale. Tukitoka tu hapo kwa AFCON ama Harambee Stars, Mashemeji Derby siku ya
Pili.
Jumapili ndio tarehe 24 mwaka 2025, Mashemeji Derby inasemekana kwamba itakuwa inachezewa kule uwanjani Nyayo na itakuwa kuanzia mida saa 9 jioni. Labda kwa maoni yako, Mashemeji Derby mara hii FC Leopards iko form, si form vile, ilikuwa imekuwa ikipigwa msururu wa matokeo mabovu, lakini Gor Mahia pia tuliangalia wamekuwa kisuasua pia pale vile. Labda kwa maoni yako kuhusu Mashemeji Derby ya awamu hii.
Nadhani hii ndio itakuwa mashemeji derby ya kusisimua kwa sababu timu zote zipo chini. Timu zote zipo chini. Gor Mahia amempiga kalamu kocha. FC Leopards Trucha aka under pressure ya kuresign. Utapata timu zote haziperform. Ukiangalia last season wakati walikutana, timu zote pia zilikuwa sawa na Gor wakaweza kushinda bao 1-0.
0.
Mara hii timu zote goalkeeper aliamua wacha iishe.
Na ni bao ambayo ilikuwa tu
Msimu huu timu zote hazifanyi vizuri. Ukiangalia FC alianza vizuri lakini amekuja hapa katikati amedidimia. Gor hajaanza vizuri kabisa. Nadhani tutarajie mchuano ambao timu zote zitajaribu. Hii ni derby. Hii haina form, haina nini. Ni ile tunasema timu zinajaribu kupigania royalty. Sisi ndo mababe wa Kenya kwa sababu kutoka nje ya Kenya ni timu mbili zinajulikana, Gor na AFC Leopards.
FC Leopards.
Nadhani watakuwa timu zinapigania ile statement na si form wala position ya table. So mimi natarajia Gor atampiga FC Leopards kwa sababu FC Leopards kidogo ndio Gor anapoteza lakini anacheza mchezo. Lakini FC Leopards kidogo nadhani Trucha ameweza kupoteza dressing room na kuna wachezaji ambao hawamwamini, kuna pia matatizo FC ndani.
Nimekuwa nikiangalia juzi pita pita zangu pale ndani kwamba kuna wale officials wa klabu hawako sawa na imechangia matokeo duni uwanjani.
Ndio.
So mi upande wangu ni mechi ambayo ina ushindani, lakini Gor tumpe ushindi.
Gor tumpe ushindi. Umesikia? Mwekezaji kule nje amesema kwamba Gor atapata ushindi. Na sijui kwa nini amini timu yake, lakini
Hapa sikuaminia. Nimeangalia timu zote zikicheza. Ndio Gor anaweza pigwa, lakini amecheza mchezo.
Ndio.
FC Leopards ni kama vile nimekuambia wako na off the pitch wars za officials na zikiwa zina affect timu nzima. So until FC Leopards wa fix nyumba yao, basi matokeo ya FC Leopards yataendelea kudidimia.
Ataendelea kudidimia. Labda correct score ni ngapi?
Correct score ni kama tu derby lililopita, 1-0.
1-0. Naam, tukitoka hapo moja kwa moja tuelekee katika KPL fixtures na ubashiri. Hapa nataka uchukue kalamu yako na karatasi, mpenzi mtazamaji na subscribers wangu nawapenda sana manzi. Nyinyi ndio watu wa maana sana. Nataka mchukue kalamu na karatasi manake huyo hapa ni pundit na akitoka hapa leo sidhani kama mtapata mtu mwingine kama huyu, manake mtakuwa mnapoteza bet. Hapa mtumie nafasi vizuri. Sasa Ijumaa tarehe 22 tarehe 22 kutakuwa na mechi kati ya KCB na Talanta. Nataka unipatie ubashiri wako. Itakuwa mida saa 7.
KCB?
KCB atakuwa anacheza na Talanta.
Chukua hela yako yote mwekee KCB ushindi.
KCB kichwa.
Ushindi wa mabao 2-0.
Haya. Mechi iliyopita walipiga sare. Haya. Kariobangi Sharks wanacheza na Kenya Police.
Naam.
Itakuwa saa 10 Ijumaa.
Jiji itaingiana Jiji. Lakini mwisho wa siku mpe Police ushindi.
Police ushindi. Kisha City Stars, kumbuka Police alipigwa na Shabana mechi iliyopita.
Ndio maana nakwambia mpe Jiji na mpe Police, kwa sababu Police kupoteza mechi mbili zikifuatana, na pia anamwangalia mtu ambaye aliye juu ni KCB.
Na yuko away.
Na ni rahisi kumshika KCB kuliko Gor Mahia angekuwa pale. So mpe Police.
Police ushindi. Kisha Jumamosi ali kick off saa 7 itakuwa mechi kati ya City Stars watakuwa wanacheza na Tusker FC.
City Stars Tusker ni mechi ngumu, mechi ngumu. City Stars yupo nyumbani, Simba wa Nairobi. Tutarajie Jiji, lakini mwisho wa siku namuona Tusker akipata ushindi 2-1.
Tusker anaweza pata ushindi 2-1. Kisha Kakamega Homeboys watakuwa wanacheza dhidi ya Bandari Jumamosi saa 8.
Kakamega Homeboyz hajakuwa vizuri msimu huu, japo alishinda mechi iliyopita. Bandari amekuwa na matokeo mseto, anashinda akipoteza. Mechi hii ni ngumu na
Kawaida Bandari wako hivyo bwana. Msimu wote tu.
hawaeleweki.
Ndio.
Mechi hii naona sare japo ya mabao.
Sare mabao. Kisha Murang'a Seal atakuwa anacheza na Shabana Jumamosi saa 9.
Hawa ni ndugu ambao kila siku wana mambo yao.
Watani.
Lakini naiangalia Shabana walishinda mchezo uliopita dhidi ya Police.
Police ndio.
Before hawajashinda mchezo wote. Shabana hayuko sawa, tusidanganyane, Shabana hayuko sawa, amemfukuza kocha tena Pamzo. Nadhani Murang'a Seal yupo vizuri. Murang'a Seal ni timu ambayo haina pressure kabisa. Hawapiganii taji, hawashuki, wapo tu. So kucheza na mtu kama Murang'a Seal ni hatari, mpe Murang'a Seal.
Murang'a Seal ushindi. Kisha Posta Rangers atakuwa anacheza dhidi ya Mathare, vijana wa mtaani, Jumamosi saa 10.
Mathare alianza msimu vibaya, amekuja amepata form, yuko form sasa Mathare.
Ndio.
Posta kidogo si Posta ambayo tulimjua misimu miwili iliyopita. Amekuwa Posta ambaye anauma akipuliza. Mpe kuna GG, lakini sitaki kumpa mtu moja kwa moja.
Moja kwa moja. Kisha Jumapili saa 8 kutakuwa na mechi kati ya Mara Sugar watakuwa wanacheza na Sofapaka.
Mara kusema kweli tuseme ni kama ile Leicester ya Claudio Ranieri ambaye amekuja na haogopi mtu yoyote. Amempiga Ingwe. Amempiga Ingwe mechi iliyopita, amepiga timu kubwa na inaonyesha ni timu ambayo inajiamini.
Ndio.
Na kitu ambacho kinanishtua ni kwamba wakati walikuja ligi hawakufanya sajili, walikuja na kikosi kile kile na kimeonyesha kwamba wanaweza cheza. Mara na Sofapaka, Sofapaka Matano naona ni kama ameanza kupata sasa ile rhythm.
Momentum.
Japo alianza vibaya. Matano siku zote atakufunga, jiji itakuwa.
Jiji itakuwa.
Naam.
Kisha Ulinzi Stars watakuwa wanacheza na Bidco.
Ulinzi Stars Bidco, Ulinzi kidogo amepotea.
Bidco pia ni timu ambazo zieleweki pia, leo zitashinda, alimpiga Bandari.
Bandari ndio.
Lakini mpe Ulinzi.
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 Kisha AFC Leopards, mechi ya siku, mechi ya mechi atakayocheza na Gor Mahia. Ushasema kwamba matokeo Naam, hizo ndo fixtures mpenzi mtazamaji, fixtures za KPL.
Matokeo wanayo.
Mechi ambazo zimekuwa za kusisimua zaidi ni mechi ambazo kama umesikia, kama ni mwekezaji nimekuambia uchukue kalamu na karatasi.
Naam.
Nizo amekupa ubashiri.
Sure bet.
Sure bets, hizi ni sure bets. Huyu wana kula mhindi sana.
Ni tarifund.
Haya, tuvuke majuu.
Mhm.
Tuvuke sasa majuu, soka majuu, soka Ulaya.
Aha.
Na tunaanza na taarifa kwamba Vinicius Junior
Naam.
jana kulifanywa DNA na ikasemekana kwamba wazazi wake ama chimbuko lake ni timu ya taifa ya Cameroon ama timu ama nchi ya Cameroon.
Mhm. Mhm.
Sasa labda kwa maoni yako, Vinicius Junior tumemwona mchezaji ambaye amekuwa akigwatuka, ni mchezaji ambaye ile nidhamu yake iko chini sana.
Mm.
Labda unazungumzaje kuhusu Vinicius kuonekana kupatikana kuwa raia wa Cameroon na ndio
Ah, Ni kitu ambacho hakinishtui kwa sababu si mara ya kwanza vitu kama hivi vimefanyika. Ukiangalia timu ya Ufaransa, wachezaji karibia nusu si Wafaransa, wametoka bara Afrika, Senegal, Mali na Vinicius kupatikana kuwa raia wa Cameroon, sidhani hata kama linafaa kuwa gumzo, kwa sababu hata timu ya Brazil unapata ina watu asilia ya Kiafrika wengi zaidi.
Mali,
Na mi nadhani ni sijui mbona inaongelewa na ni kitu ambacho kishaifanyika. Umepata kama Kylian Mbappe pia ni mzaliwa wa Cameroon.
Cameroon ndio.
Tuseme tu labda kwa sababu sasa hivi Vinicius ndo gumzo kwa sababu ya Ballon d'Or na mambo ambayo yalifanyika, ndo maana kila mtu anataka kumzungumzia, lakini sioni kama ni jambo geni na sioni kama ni jambo hata linafaa kuzungumziwa. Asili yake ni Cameroon, lakini kwa kulingana na sheria za FIFA ukichezea national team ukiwa past 21 years then wewe huwezi chezea national team nyingine.
Na hata imesemekana kwamba Netflix watakuwa wanatoa documentary ya Vinicius mwaka ujao.
Nadhani watu ambao wanasimamia ile tunasema PR ya Vinicius wanajua kitu ambacho wanakifanya. Wanajua amepoteza Ballon d'Or ambayo watu wengi walidhania ni kwamba yeye atashinda.
Ndio.
So kitu ambacho wanajaribu kufanya kivyangu naona ni kwamba kuidhalilisha FIFA na kuonyesha kwamba hata nyinyi msipompa kuna watu ambao wanataka kuona Vinicius yeah.
Tunamtambua. Kisha kutakuwa na EPL fixtures ambayo tutakuwa tunafanya moja kwa moja na tukiguzia guzia pia hapa.
Aha.
Pia mtazamaji, nataka sikio lako, nataka mkono wako pia uwe chap chap ngangari.
Eh.
Manake hapa tunakwenda halahala mbio mbio, na huyu ni mtabiri kama mimi tu, lakini mimi sitabiri.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi kazi yangu mimi ni nabii. Nabii siku zote hapigwi. Sasa tuanze EPL fixtures raundi ya 12 kama sijakosea, match week 12, match week 12.
Eh. Mm. Naam. Aha. Mhm.
Saturday early kick off, Leicester City atakuwa anacheza na Chelsea.
Mhm. Leicester City Chelsea, jiji itakuwepo kwa sababu Chelsea anafungika, lakini Enzo Maresca anarudi pale kwa waajiri wake wa kitambo, na tumeona kitu ambacho amefanya Chelsea. Mpe Chelsea ushindi wa zaidi ya mabao 3.
Kichwa cha ndovu over 3.5.
3 over 3.5.
Umesikia, over 3.5. Arsenal Nottingham Forest
Kama wewe ni mwekezaji mechi hii kwanza cheza na under 2.
under 2.5.
Under 2.5 kwa sababu Nottingham ni mtu ambaye anaweza kushika vibaya sana. Na Arsenal tumeona kwamba mabao yamedidimia Arsenal kwa mechi kadhaa zimepita.
Ndio.
Arsenal amefunga mabao bao moja bao moja katika mechi tatu hivi zimepita. Tutarajie mechi ambayo timu zote zitafungana jiji, lakini mwisho wa siku acha tumpe Arsenal 2-1.
Arsenal 2-1. Kisha kutakuwa na mechi kati ya Aston Villa atakuwa anacheza na Crystal Palace.
Aston Villa Crystal Palace. Villa amepoteza mechi nyingi sana na kuna kitu ambacho Villa anakifuata top 4. Mpe Villa ushindi.
Villa ushindi. Bournemouth atakuwa anacheza na Brighton.
Bournemouth Brighton, jiji, lakini naona Brighton akimpiga Bournemouth.
Brighton akimpiga Bournemouth. Kumbuka Brighton yuko away na Bournemouth yuko nyumbani, ni wazuri.
Sawa. Brighton kichwa.
Haya, Everton atakuwa anacheza na Brentford.
Everton ni timu ambayo tuseme kama kuna mtu ambaye mazishi yake yashapangwa ni Everton, kwa sababu naangalia fixtures zao kama 10 zinazokuja. Wanatoka Brentford, kuna Merseyside, kuna Manchester United, kuna Chelsea, kuna Arsenal na kuna Man City.
Kuna Merseyside hapo katikati. Chelsea.
Nadhani Everton ni mtu ambaye kwa sasa tuseme atapigania kushuka daraja na atajiokoa, lakini kawaida yake hawezi shuka.
Na hawezi shuka. Everton hawezi shuka.
So mechi hiyo Naona Everton akipoteza.
Akipoteza. Fulham atakuwa anacheza na Wolves.
Fulham Wolves ngumu hii.
Wolves wako pale chini, walimpiga mtu.
Wako pale chini lakini wameamka. Fulham yuko sawa, Fulham. Japo jiji itakuwa 2-1.
Fulham iko sawa. GG 2-1 kwa faida ya Fulham lakini.
Kwa faida Fulham.
Man City atakuwa anacheza na Spurs.
Spurs yuko home or away?
Spurs yuko away. Yuko Etihad.
Yuko Etihad. Man City hajakuwa vizuri mechi nne. Ni mara ya kwanza Man City amepoteza mechi nne chini ya Pep Guardiola. Hiyo jana Pep Guardiola imethibitishwa kwamba atakaa Man City hadi mwaka 2026. Nadhani Man City kupoteza mechi tano itakuwa ngumu, lakini pia unamwangalia Tottenham ni mtu ambaye amekuwa akimshika Man City sana.
Ndio.
Man City hajampiga Tottenham kwa mechi kadhaa wakiwa Tottenham Spurs Stadium, lakini Etihad naona Man City akijikwamua vizuri atampiga Tottenham vibaya sana, kwa sababu hajakuwa akishinda hapo kwa sababu anaangalia table.
Atampiga Tottenham. Hapo unaona mkia.
Man City ni mtu ambaye season zake zote anakuanga hivi table, kuna mtu ambaye anamuacha alafu anaanza kumfuata na atampita. Nadhani Tottenham asipojihadhari anapigwa zaidi ya mabao 3.
Atapigwa zaidi ya mabao 3. Southampton watakuwa wanacheza na timu ya Liverpool.
Southampton Liverpool, hii tunaweza sema ni kama Southampton na Southampton, sababu ni timu ambazo kibiashara zinajuana vizuri. Mpe Liverpool moja kwa moja.
Liverpool moja kwa moja. Atakuwa St Mary's.
Ni kugumu lakini mpe Liverpool.
Itakuwa ni early kickoff ya Sunday ama Jumapili.
Mpe Liverpool.
Liverpool ushindi. Haya, Ipswich Town atakuwa anacheza na Manchester United. Hiyo hiyo Jumapili.
Ipswich alimpiga Tottenham. Manchester United ana kocha mpya, mbwatukaji, debut, na pia ile expectation imekuja kwamba lazima ushinde kwa sababu Ruud van Nistelrooy ambaye amekuwa interim coach ameacha timu ikiwa fiti kabisa kwa sababu ameshinda mechi zake zote, hajapoteza, amepiga sare moja na Chelsea.
Ana kocha mpya. Debut. Leicester. Akapiga sare.
Amorim anakuja under pressure. Huyu ni Ipswich ambaye Ipswich amecheza mechi zake zote msimu huu vizuri sana, ni ushindi tu hajakuwa akipata.
Ndio.
Tutarajie mechi ambayo Manchester atafungwa.
So GG itaingiana.
Manchester GG ipo kwa hakika, lakini namuona Manchester United labda 2-1.
2-1. Kisha mechi ya mwisho ya week 12 itakuwa kati ya Newcastle United ambayo itakuwa inacheza na West Ham, itakuwa siku ya Jumatatu.
Newcastle West Ham. West Ham si ule West Ham ambaye tunamjua. Newcastle pia anasuasua, anashinda, anapoteza. Mechi hii mpe Newcastle moja kwa moja, hakuna jiji, mpe Newcastle.
Newcastle kichwa. Newcastle 1-1. Naam, hizo ndo fixtures ambazo za EPL ambazo zimekuwa ama zitakuwa zinafanyika weekend hii kuanzia Saturday ama Jumamosi mpaka Jumatatu wiki lijalo. Kisha tuvuke moja kwa moja katika La Liga, La Liga Bifu, ama La Liga
La Liga Santander.
Santander yote Bifu. Bifu ilikuwa wakati wa Cristiano na Messi bana. Ile wakati. Sasa hapa pia ubashiri wa Nizo atakuwa na wapa moja kwa moja, na tutataka pia kalamu na karatasi zenu. Mfaidike bwana, nisifaidike peke yangu, tusifaidike peke yetu bwana. Pia nyinyi mpate
Unga upo.
unga upo. Haya, tuanze na Ijumaa. Mechi kati ya Getafe na Real Valladolid itakuwa saa 5 usiku.
Aha, Getafe.
Getafe.
Getafe mpe moja kwa moja.
Mason Greenwood anatesa huko.
Jiji itakuwa, lakini mpe Getafe.
Jiji itakuwa. Kisha Valencia atakuwa anacheza na Real Betis Jumamosi kuanzia saa 10.
Mechi ngumu, timu zote ni timu ambazo ukiangalia Uhispania zina historia, lakini Real Betis yuko sawa na ni timu ambayo inacheza European football, so mpe Real Betis.
Real Betis. Atletico Madrid atakuwa nyumbani akicheza dhidi ya Alaves.
Atletico, mpe moja kwa moja Atletico.
Moja kwa moja Atletico. Girona atakuwa anacheza na Espanyol.
Girona amepotea msimu huu lakini bado ana makali. Ukiangalia Espanyol, ukiweka timu mbili on paper, Girona yupo sawa, so mpe Girona.
Girona yuko sawa. Las Palmas atakuwa anacheza dhidi ya Mallorca akiwa nyumbani.
Mallorca, mpe Mallorca, japo jiji itakuwa, timu zote zitafungana.
Mallorca atashinda. Kisha hiyo hiyo Jumamosi saa 5 kulikuwa na mechi kati ya Celta Vigo dhidi ya Barcelona.
Barcelona kwa sasa hivi mtu yoyote ambaye anakuja mbele yake kula zake.
5.
Kwa sasa Hansi Flick amefanya kazi nzuri. Ukimwona tu Barcelona pahali, Hata kama anacheza na Barcelona nyingine, hawezi poteza mechi mbili.
Japo alipoteza mechi iliyopita.
Ukumbuke Real Madrid anamfuata kwa karibu sana, na Hansi Flick sioni akipoteza mechi nyingine.
Kwa karibu sana.
Barcelona.
Haya, Jumapili kutakuwa na mechi kati ya Osasuna, timu yako hii, dhidi ya Villarreal.
Osasuna timu yangu hiyo. Jiji kwanza tunafunga mabao lakini tutapoteza hii. Villarreal wapo sawa kabisa.
Ehe.
So Villarreal kichwa japo tutafunga, usahau hilo.
Utafunga.
Osasuna to score.
Tuko first.
Ah ah, tutafunga sisi.
Lakini watafunga. So Osasuna, ama ukitaka uweke Osasuna over 1.5 ama over 0.5.
Tutafunga. Jiji ipo. Yes, Osasuna will score. Kama kuna kitu kama hicho.
Haya. Sevilla atakuwa anacheza na Rayo Vallecano mida ya saa 12 dakika 15.
Mechi hii naiona ya Sevilla ushindi, japo ni mechi ambayo nitaambia mwekezaji iepuke sana. Iepuke sana kwa sababu ni mechi ambayo inaweza toka sare pia.
Sare.
Sare pia kwa sababu Sevilla anajisahau sana mechi ikienda kutamatika. Ipe Sevilla ama sare.
Ama sare. Kisha Leganes atakuwa anacheza na Real Madrid Jumapili hiyo hiyo kuanzia mida saa 2:30.
Mpe Real Madrid. Real Madrid kwa sababu zote ukiangalia squad nini, Real Madrid, Thibaut Courtois amerudi, wapo vizuri japo wana majeraha kadhaa kwa zile flanks zao, but ukiangalia hata squad ambayo iko bench ya Real Madrid na u compare na the other team, inamaanisha Real wako sawa.
Kwa vizuri ndio. Real wako sawa. Kisha Athletic Club Bilbao watakuwa wanacheza na Real Sociedad kuanzia mida ya saa 5 usiku. Mechi ngumu hii.
Sare ya mabao. Sare ya mabao.
Sare ya mabao. Mechi nzito hii ukumbuke.
Ni nzito, naangalia kina Nico Williams,
Zubimendi wako pale.
ni wanoma sana, lakini naona sare ya mabao kwa sababu timu zote zinafunga mabao. Timu zote zinafunga, sare ya mabao.
Sare ya mabao. Kisha hizo ni La Liga fixtures ama La Liga Santander wanasema wenyewe, mechi za Jumamosi na Jumapili.
Naam.
Kama aliye na sikio amesikia na aliye na mkono ameandika. Tuvuke moja kwa moja katika Italia Serie A, ambao tutakuwa tunamalizia hapa fixtures za mubashiri wa Italia Serie A moja kwa moja. Na tunaanza na Jumamosi kuanzia mida ya saa 11 kutakuwa na mechi kati ya Verona watakuwa wanacheza na Inter Milan.
Inter kichwa. Inter kichwa.
Hapo hakuna kufikiria.
Na unajua naangalia ile table ya Serie A kuanzia namba 1 hadi namba 6 wanashindiana alama moja.
Moja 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 moja.
Moja moja. So Inter kichwa.
Kisha kutakuwa na mechi nzito hapo kati ya AC Milan dhidi ya Juventus. AC Milan wamejikwamua sana kwenye Champions League. Juventus pia wanajaribu jaribu kuanzia mida ya saa 2 usiku Jumamosi.
AC Milan anacheza dhidi ya
Juventus, AC Milan yuko nyumbani.
ngumu hiyo, ngumu sana kwa sababu ni mechi ambazo timu zote ni timu kubwa na ni timu ambazo zinajiweza. Ila mwisho wa siku mbona namuonea Juventus ushindi.
Juventus ushindi. Kisha Parma atakuwa anacheza na Atletico Madrid Jumamosi kuanzia saa 5 kasorobo. Parma Atalanta.
Parma, Atalanta, Atalanta.
Atalanta. Kisha Genoa atakuwa anacheza na Cagliari.
Genoa Cagliari ni jiji itaingiana, japo inaweza ishia sare ya mabao pia.
Sare ya mabao. Hiyo ni Jumapili. Kisha Como pia Jumapili atakuwa anacheza na Fiorentina kuanzia saa 11.
Como na Fiorentina. Como kwanza utakumbuka kocha wao ni mchezaji wa kitambo wa Barcelona, Chelsea na Arsenal, Cesc Fabregas.
Ndio.
Amekuwa vizuri, amepandisha timu hii msimu huu.
Kuna wale wachezaji kama kina nani wako pale kama Varane ndio.
Varane ni timu ambayo kivyangu naona kwamba italeta ushindani kwa Fiorentina, lakini Fiorentina ukiangalia ni watu ambao wanajiweza pia. So mpe Fiorentina ushindi, japo jiji itakuwa.
Fiorentina. Jiji itakuwa. Torino atakuwa anacheza na Monza Jumapili hiyo hiyo kuanzia mida saa 11.
Mpe Torino moja kwa moja, yupo vizuri.
Torino ushindi. Kisha Napoli Jumapili saa 2 usiku alikuwa anacheza na AS Roma.
Wow. AS Roma amebadilisha mkufunzi, amemleta Claudio Ranieri.
Ranieri.
Napoli pia kocha wa zamani wa Chelsea yuko kule, unaangalia kina Scott McTominay wanafanya vizuri sana. Nadhani tutarajie mechi na jinsi nilivyokuambia table wanashindiana alama moja hawa top 6. Napoli yupo juu.
Conte na Ranieri huyu.
Conte na Ranieri. Mpe Conte ushindi.
Napoli ushindi. Kisha Lazio atakuwa anacheza na Bologna, pia ni mechi nzito kuanzia Jumapili saa 5 kasorobo.
Mwanzo kabla hujafikiria jiji itaingiana, alafu Lazio ushindi.
Lazio ushindi. Itoke 0-0. Haya, Empoli Jumatatu saa 2:30 usiku atakuwa anacheza na Udinese.
Empoli Udinese, hapo sasa ndo sare ipo. Sare ipo.
Sare hata 5-5, sare bora ni sare.
Sioni hata wakifungana kwa sababu huku ni Serie A na timu hizi ni timu ambazo ni zile mid table teams. Zitashikana hata sare 0-0.
Lakini wacha nikwambie siri moja. Serie A mabao huwa yako sana. Mabao hufungwa mengi sana.
Oh, Bashir wako. Atakaye nisikiza anisikize.
Ndio, mimi
Sare ipo katika mechi hiyo.
haya, tushasema Jumatatu saa 2:30 usiku. Kisha mechi ya mwisho ya Italia Serie A itakuwa mechi kati ya Venezia dhidi ya Lecce ambayo itakuwa inachezwa mida hiyo hiyo saa 5 kasorobo.
Jiji itaingiana, Lecce wanafunga mabao, Venezia pia wanafunga.
Jiji.
So tutarejea Jiji.
Tutarajie jiji.
Kunaweza kuwa na sare, mmoja ashinde lakini wote watafungana.
Mmoja atafungana. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji kule nje, umesikiza hizo ni fixtures za EPL, La Liga na Italia Serie A. Labda tukimalizia malizia tu katika show yetu ya mchipuko wa spoti, tuzungumzie taarifa za uhamisho, matetesi za uhamisho ambazo zinazidi kuteka anga katika mitandao ya kijamii. Tetesi za uhamisho
Bara Ulaya.
bara Ulaya ndio wakati wa
Sasa ni majira ya baridi.
majira ya baridi kuanzia kuanzia Januari mwaka ujao, mwaka 2025, Mungu akijalia. Sasa kuna taarifa za huyu Liverpool manager ama kocha mkuu wa Liverpool, anakwenda kwa jina la Arne Slot. Anasema kwamba anataka kumuuza kipa Alisson Becker ambaye amekuwa goal number 1 wa klabu ya Liverpool, japokuwa amekuwa akisumbuliwa na majeraha mengi. Sasa Arne Slot anataka kumuuza Alisson Becker kwa faida, yani kwa sababu Mamardashvili anakuja Januari, kipa kutoka Valencia, kipa mzuri sana. Pia tuko naye Kelleher na pia Jaros. Labda kwa maoni yako kuhusiana na Alisson Becker kuwa
Arne Slot kuamua kumuuza Alisson Becker, nitasema ni zile decision ambazo manager anakaa anaona kwamba wakati tunaendelea kumweka huyu hapa, basi hata klabu inaenda hasara kwa sababu mtu hachezi, lakini utapata kuna zile expenditure za medical na kila kitu. Nadhani ni si maamuzi ya Slot, lakini maamuzi ya Liverpool. Ni goalkeeper ambaye amefanya vizuri pale Liverpool, lakini unaambiwa kwamba kila kitu kina mwisho wake, na ukianza kuona mchezaji na majeraha sana inamaanisha kwamba ile career yake inaenda ikididimia.
Ndio.
Na ukiangalia hata umri wa Alisson ni mtu ambaye tuseme amebakisha kama miaka 5 hivi ni kama 5 years to go amalize career yake.
Miaka 31. Ndio.
Itakuwa vizuri akiachia hapo Liverpool kivyangu.
Na unajua Kelleher ni mzee zaidi kushinda Mamardashvili. Unaweza ukaamini? Kelleher ana miaka 25 ndio, na Mamardashvili ana umri wa miaka 24.
25. Lakini we ukiona hivi ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia Kelleher amekuwa EPL. Huyu ni kipa ambaye anakuja msimu wake wa kwanza EPL. Itakuwa vizuri ukipata competition na mtu ambaye anaijua ligi. Itakuwa ni healthy competition kwa wote wawili. So nadhani kitu ambacho Slot anajaribu kufanya kwanza ni kucreate space kwa Mama Davesh huyo.
Mamardashvili.
Nadhani anajaribu tu ku create space.
Express. Na tukisalia tu hapo hapo kwa Kelleher ni kwamba Chelsea kulikuwa na tetesi kwamba wanataka kumchukua, lakini taarifa ilitoka jana kwamba hawatamwendea tena mchezaji huyu Caoimhin Kelleher tena kwa faida. Enzo Maresca mwenyewe alizungumza. Labda Chelsea kumwendea Kelleher, labda ulikuwa unaonaje?
Kivyangu niliona kwamba Chelsea imeanza kupoteza dira kumwenda Kelleher kwa sababu Chelsea ana kipa ambaye Jorgensen, kipa namba 2, kuna Robert Sanchez, kuna Petrovic ambaye yuko mkopo, na kuna kipa ambayo Chelsea imesign, kuna Arrizabalaga, na kuna kipa ambayo Chelsea nayo anacheza Gent, ambaye anakuja msimu ujao kwa kikosi cha kwanza.
Petrovic ndio. Arrizabalaga pia yupo.
So unapata hao ni kipa watano ambao wako timu. Kumwongeza Kelleher kama kipa wa sita basi haina maana.
Kweli.
Nadhani iko sawa kwa Chelsea kwa sababu plan ya Maresca ni kwamba amalize msimu na Sanchez, alafu watapanga hao wengine msimu ujao.
Kisha Arsenali, tuvuke tu kwa Arsenali, ni kwamba Arsenali wanamwania sana striker huyu mwite Alexander Isak ambaye ana umri wa miaka 25 kutoka klabu ile ya Newcastle United.
Arsenali tuseme ni mtu ambaye bado hajajielewa anataka nini. Kwa sababu wakati Arsenali alihitaji striker ni wakati alikuwa anakimbiza ligi msimu uliopita, hakumnunua striker. Msimu ukianza tulijua Arsenali anamwendea striker, walimwendea Raheem Sterling ambaye ni winger.
Ndio.
Inaonyesha kwamba Arteta bado hajajua ni nini anataka kikosi chake. Kumwendea Isak itakuwa sawa, tukatai, lakini unaona pia majeraha ashampiga. Inamaanisha itabidi tena anunue wachezaji wengine kwa hizo space ambazo alinunua. So itakuwa ni ngumu sana kwa Arsenal hata kumnasa Isak.
Ni ngumu sana kwa Arsenal. Na tu hapo kwa Arsenal wanataka tena, wanamtaka winga yule wa Turkey mwite Arda Güler ambaye anacheza katika klabu ya Real Madrid.
Hiyo inakuja kutokana na majeraha, kwa sababu utamwona amemnunua Sterling ambaye hasaidii. Bukayo Saka kwa sasa hivi tuseme ana jeraha. Martinelli hajakuwa sawa msimu huu. Nadhani Arsenal kidogo biashara yao ni ya kurudi nyuma. Na inaonekana hata kwa table sasa hivi huyu sio Arsenal wa msimu uliopita kwa sababu ameanza kurudi nyuma.
Kurudi nyuma. Liverpool wanataka kumchukua mshambuliaji yule wa Inter Milan na Mfaransa mwite Marcus Thuram mwenye umri wa miaka 27. Nadhani kwamba kwa sababu ya Darwin Núñez amekuwa akisuasua, Diogo Jota majeraha.
Majeraha.
Labda Marcus Thuram anaweza akasaidia Liverpool katika safu ya mashambuliaji.
Mchezaji mzuri Thuram. Japo ligi ya Uingereza ina visanga vyake, lakini mchezaji mzuri.
Na tukisalia tu hapo hapo kwa Liverpool Anfield, ni kwamba pia wanataka kumchukua Omar Marmoush. Huyu ni kutoka Egypt. Ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, ni winger na anacheza katika nafasi pia Mohamed Salah, labda replacement ya Salah. Na Mo Salah alizungumza akasema kwamba msimpatie pressure endapo tu kwamba atatua Anfield, kwa sababu uchezaji wake si kama uchezaji wangu. Ndio labda.
Nadhani tayari Salah kusema hivyo ashampa pressure, kwa sababu ukikuja mtu ambaye atafanya replacement ya Salah atarajie kwamba siku zote atapimanishwa na Salah. Same way imefanyika Chelsea, mpaka sasa wanatafuta replacement ya Eden Hazard. So mtu yoyote ambaye anapewa ile jezi, kila mtu atakuona hivyo. Nadhani kureplace Salah itakuwa ngumu, lakini wachezaji wazuri wapo, na jinsi umesema kwamba asipopewa pressure ataperform. Yeah.
Kisha Bayer Leverkusen manager ama yule manager wa Bayer Leverkusen Xabi Alonso anatakwa sana na Real Madrid ili kuchukua nafasi ya Ancelotti Carlo.
Xabi Alonso tuseme ni wale wa kufunza ambao tunasema ni one season coach. Na msimu uliopita tuliona kitu ambacho alikifanya. Msimu huu hamna haeleweki. Sidhani kama itakuwa biashara nzuri kwa Real Madrid. Ukiangalia kwanza zile ego ziko Real Madrid, wachezaji ni wachezaji ambao washashinda kila kitu. Na kumleta mkufunzi mdogo Real Madrid sidhani.
Udhani. Kisha Galatasaray wanataka kumchukua Son Heung-min. Huyu ni captain wa timu ya South Korea na pia anatoka katika klabu ya Tottenham Hotspur.
Huyu Son sijawahi muelewa kabisa. Ningekuwa Son ningekuwa nimetoka Tottenham kitambo. Sababu Son amefanya kila kitu, mabao anafunga, assist anapeana, kitu ambacho Son anakosa ni vikombe. Itakuwa vizuri, sioni kwenda Galatasaray pia, sioni kama itakuwa biashara nzuri, labda atafute timu nyingine, labda arudi Leverkusen, itakuwa biashara nzuri.
Itakuwa biashara nzuri. Kisha Manchester City wanataka kumchukua yule center back kama kiungo wa kati wa Ufaransa, kiungo wa ulinzi wa Ufaransa, Castello Lukeba, kijana mzuri sana, umri wa miaka 21, kutoka RB Leipzig.
Aha. Itakuwa biashara nzuri. Kivyangu naweza sema ni kisiki. Itakuwa biashara nzuri kwao.
Kwa biashara nzuri kwao. Ukiangalia angalia tu hapo kwamba Barcelona wanataka kuwekea bei ya juu kwa Lamine Yamal ambaye anatakwa sana na vilabu vingi. Ukiangalia pia Arsenal wamekuwa wakimtaka, wanataka ambaye atakuwa anamchukua atamchukua kwa faida ya pauni milioni 250.
Nadhani kiufupi Barcelona wanajaribu kuambia timu ni kwamba hatumuuzi, kwa sababu siwezi tarajia Barcelona imuuze Lamine Yamal, kwa sababu unaangalia Barcelona wamekuwa na Lionel Messi na ni kitu ambacho wanataka kukifanya kwa Lamine Yamal, akae kama miaka 15, 16 ndio tuweze kumwachilia. So sioni hiyo, ni kiufupi wamesema hatumuuzi.
Naweza kumwachilia. Hatumuuzi. Kisha tukimalizia malizia tu hapa ni kwamba Southampton wanataka kumchukua Endrick.
Wa Real Madrid. Endrick nadhani kujiunga na Real Madrid ilikuwa mapema sana. Mapema sana, hakuwa amefika ile tuseme maturity ya mchezaji ya kujiunga na klabu kubwa kama ile. Kwa sababu klabu kama ile ukiingia, kitu cha kwanza ni expectations za watu ni kwamba utafunga magoli kila siku, utakuwa una perform.
Ndio.
So Endrick kwa sasa kitu ambacho Real wanaweza fanya ni kumpeana hata kwa mkopo kwa timu kama Southampton, itafanya kazi.
Tafanya kazi. Kisha tukimalizia ni kwamba Newcastle wanataka kumchukua kijana mdogo yule wa Sporting Lisbon mwenye umri wa miaka 17, Nakwenda kwa jina la Giovanni Queda, kijana mzuri sana.
Kwa Newcastle ni biashara ambayo tuseme haitakuwa na faida kwao, ile wanajenga pesa za kesho. Si ati wanaleta mchezaji ambaye atawasaidia kushinda kitu, kwa sababu Newcastle au bora wako ligini, hawana haja na kitu chochote. So watasign mchezaji ambaye ni biashara ambayo tutaona timu kama Chelsea, Manchester United watamkuja baadaye.
Utamkujia baadaye. Na mpenzi mtazamaji, tumefika katika mwishowe ama tumefika katika tamati ya kipindi chetu cha mchipuko wa spoti. Tungependa kuendelea lakini muda uturuhusu. Director na mwelekezi wangu anasema kwamba muda wangu umekwisha. Kwa faida ya kipindi ama kwa niaba ya waliokuletea kipindi hiki, kwa niaba ya pia director wetu, ukimwangalia Leon, ukimwangalia pia Gidi pamoja na Bransed Gone, wamefanikisha katika kipindi hiki. Hao ndio wamefanya hivi vyote. Ukiangalia setup yote, huyu amepakwa makeup. Amepakwa makeup. Kwa hiyo ni kazi yao hao kina Gidi.
Mambo yangu hayo.
Shukran sana. Shukran sana pia wewe mtazamaji kwa kuendelea kunifuatilia, kwa kuendelea pia kunisupport ama kunipa support katika YouTube channel yangu ya Twalha Ratib the Presenter. Shukran sana kwa wote ambao wametazama kipindi hiki. Kama wewe ni mgeni, tafadhali nakuomba tu pale chini finya hiyo alama ya subscription pale na bonyeza kengele, kisha utakuwa unapata notification wa kwanza nitakapoweka video. Kumbuka kwamba nitakuwa nakuletea pia taarifa za mwisho katika kila siku ama siku mbili kwa wiki, na nitashukuru sana kwa wote ambao wananisupport. Kwa faida ya presenter Nizo, labda ukupata wapi kwenye mtandao wa kijamii?
Presenter Nizo, mitandao yote ya kijamii, YouTube Trail TV 24.
YouTube Trail TV 24. Ingia pale Trail TV 24, pia kuna filamu bwana kali sana inakuja pale.
Bwana.
Episode 1, episode 2 iko, episode 3 pia inakuja very soon, episode 4, na kuna nyingine pia itakuwa inakuja apart from that, Riam.
Na kuna nyingine tena.
Kwa hiyo shukran sana, na nasema kwamba siku zote usijaribu kushindwa kabla hujajaribu. Ndio matukio ambayo nasema ya mwisho. Wacha mpira udunde ki labda player of the week wako.
Kopa ama.
Mimi nampa Mo Salah. Wacha mpira udunde ki Mo Salah. Mkubwa.